Na wakati M23 itapambana na jeshi la wazalendo wa tarafa la Fizi na Uvira na Muplene, ile ndio mutadisia nyinyi wenyewe, mutajua na mutadisia kweli vimefanyika, kwa maana heshima itarudia na M23 itajua sisi ni wanani. Ujumbe wangu ni kusema tu ubaguzi tuuache, kwa maana tukianza ubaguzi hatutaweza kupambana na adui. Tujiunge sote mkono umoja ili tupate kupambana na adui. Tukianza ugawanyiko sisi wenyewe, hata adui atatushinda nguvu. Jeshi la taifa FARDC hatutalizarau kwa maana ni jeshi la serikali, lakini wao wameonekana kuwa kama vile wameshindwa. Kwa hiyo tunaweza omba wakae chonjo zile fasi zenye wako, wajitulize, lakini wasisumbue pia raia. Wao wasisumbue raia, kwa maana sisi kama vile wazalendo tutajitolea na kufanya kazi kama ilivyo.
Sasa kumeibuka kundi jipya la wazalendo ambalo ni la kibabe na lenye vijana wenye kujua kupambana ndani ya muji wa Baraka ili kumteketeza adui M23 ambaye anataka kujiinua. Mtazamaji wetu wa BG Online TV, samahani sana nimeanza kumwaga maneno bila kuanza kukujulia hali. Mnaendelea haje hapo mlipo? Ninayo matumaini kwamba mpo wengi mkikurubia simu zenu ili kufuata habari zetu toka kwenye chaneli yako pendelevu ya BG Online TV, tukikutangazia habari hii toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtazamaji, wacha ni kujuze kwamba mbinu za kumteketeza adui M23 zaendelea kupangwa kila uchao na makundi yazidi kuibuka kila sehemu, hasa ndani ya tarafa la Fizi kwenye kitofu cha uzalendo wa nchi hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivi sasa kundi ambalo limekuja kwa kasi kubwa ni lile la mzee mwenye historia yake ya kupambana ambalo linaitwa Mbavu Moya. Kundi hili ni miongoni mwa kundi lililoendesha mapambano pa Bibokoboko siku chache zilizopita, na naamini mtazamaji wetu kupitia chaneli yako hii umefahamu kazi kubwa waliyoifanya. Siwezi kuwa mrefu zaidi mtazamaji wangu, wacha nikukaribishe kuweza kufuata mahojiano yetu naye kiongozi wa kundi hilo.
Mheshimiwa, jambo.
Jambo bwana journalist.
Labda unaweza kujitambulisha mbele ya kamera zetu?
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Ibu Ila Mlondani Stefan, maarufu sana jina linajulikana ni DG Kalinga Nord.
Ndiyo, leo tunawatembelea hapa Kalinga Nord tukitaka kufahamu labda nyinyi ni wanani katika jiji la Baraka, siku ambazo zinaonekana katika jiji hili.
Asante sana bwana journaliste. Sisi ni wazalendo wale ambao wanajitolea kwa hiari, kwa bure, bila malipo yoyote ile kutetea nchi kwa ajili isivamiwe. Na sisi ni wanajeshi wa kundi la INLC linaloongozwa naye Generale Mbavu Moya wa Mbavu Moya.
Labda unaweza kutupatia historia kidogo ya kuundwa kwa ile kundi lenu?
Ndio unasema vizuri ndugu yangu, kuundwa kwa kundi iliundwa tangu awali sana, na iliundwa na ikatumika sana mahali pa Itombwe, ndio kwenye mzee General Mbavu Moya Michel alitumika sana vitu vya kutosha na alifanya kazi ya kudumu. Hata unaweza uliza General Buela, General Zelambuma, wanajua kwa maana walitumika bega kwa bega na mzee Mbavu Moya, na ndipo akajielekeza kuja mahali hapa ili kuja kusaidiana na wenzake mahali hapa pa Baraka.
Unaposema kwamba imekuwa na muda mrefu, labda ungeweza kufafanulia vizuri raia, na unasema kwamba ni kikundi ambacho kimeanzishwa naye Mbavu Moya. Raia ingependa kufahamu ni yule ambaye kila mtu anajua historia yake ya kupigana au namna gani?
Asante sana. Si Mbavu Moya ambaye mnamjua, lakini ni miongoni mwa jamaa ile ya Mbavu Moya, ni watu wa jamaa moja. Naye pia ni Mbavu Moya Michel, na ule ambaye mnamjua kama vile babu yake, lakini wote ni watu wa familia moja kama gisi ninavyowaeleza.
Mlikuwa mnapatikana kwenye milima na kwa sasa mnapatikana katika jiji la Baraka. Labda ujio wenu unalenga nini sana katika jiji hili la Baraka ambako mnapatikana kwa sasa?
Asante. Nadhani wakati mzee William Amuri Yakutumba anapoenda aliacha nalaga watu ya kwamba anaenda, lakini anaacha watu wengine mahali hapa. Na wakati tulipoona kundi nyingi zimejielekeza, na ndio maana na sisi tulikuja hapa ili tuje tupate kufunga gomo hii, nani Zelambuma pale na sisi hapa na wengine pale kama vile wenye kwa kuyepe, ili gome hili la Baraka lisivamiwe na adui kutoka nyanja za juu au nani huo plateau Bibokoboko.
Umesema kwamba mnakuwa na muda mrefu sana kupitia kundi lenu hili, labda Raia wangependa kufahamu kazi gani ambazo tayari mmekwisha kuzifanya kama zile za kutetelea raia kwa upande zaidi wa mapambano.
Asante sana. Wakati mapambano ilianza katika nyanja za juu Itombwe, sisi hatukukuwa natumika peke yetu, kwa maana sisi ni watu ambao tunapenda watu, tunatumika bega kwa bega na kundi zingine. Na wakati unatumika na kundi lingine, usijisikie kujitapa wewe ndio umetumika. Lakini mapambano ambao bwana mtetezi anafanya kule juu tunatumika naye. Mapambano ya mbavu ya mzee General Zilambuma walitumika pamoja na mzee, wote wanamjua vizuri, ukiwauliza watakwambia wanamjua na walitumika bega kwa bega bila tatizo. Ndio maana sisi hatuwezi kujitapa tumefanya hivi, kwa maana sisi tunafanya kwa ushirikiano na watu wengine wote.
Na lakini vikosi vyenu vinaonekana kama vile kuwa vidogo. Hili ni upande wenu mnaichukulia namna gani? Na inakuwa inatokana nini zaidi?
Ndio sisi vikundi vyetu si vidogo, bali ili mnaloliona hapa ni kundi ambalo linaongozwa naye kamanda huyu wanamuita Mamadou Ndal, ndio mwenyeji hapa. Mimi niko mgeni tu, lakini huyu komanda Mamadou Ndal ndio mwenye anaongoza vikundi hivi vyenye kuwa hapa. Yeye ndio anakaa hapa Kalinga Nord kama vile kamanda wa vikosi. Nimekuja tu kumtembelea ili nipate kuona wanaishi namna gani, ndio maana nilifika mahali hapa.
Umesema
Lakini sisi tunapatikana nyanza za juu ya Kabela, tunapatikana Sanza, tuko Sebele na Misisi pia kuko kundi letu la NLC.
kwa sasa hivi ukiangalia kwamba Twirwaneho kwa muungano na M23 wanaendelea kunyakua vijiji tofauti vya nyanja za juu. Kwa nini kuweza kuja kutia kambi hapa wakati hapa kujakuwa na matatizo yoyote?
Asante sana. Unajua kule juu kuko watu ambao wanapambana na Twirwaneho na M23, haiwezi kasumbue watu wenye kuwa kule. Kama sisi tuko hapa na sisi tuna malengo fulani, na hivi baadaye mtaona malengo metu ni yapi, mtayaona wenyewe. Kwa maana sisi hatuzoe sana kujitapa na kusema, lakini hivi karibuni mtajua shabaha na lengo ya sisi kuwa mahali hapa.
Unaposema kwamba watajua shabaha rahia ya nyinyi kuwa hapa, inamaanisha kwamba hapa kunataka kutokea vita alafu ndio mnataka kutetelea.
Hapana bwana journaliste, wakati tuko hapa na ukiona kama mimi siko tena hapa naelekea fasi fulani, utajua mwenye tulikuwa naye anaelekea fasi fulani, na kitakachotokea kule kitakupatia furaha. Tunaambia furaha, furaha, furaha kwa waraia, kwa maana kama tuko hapa watarizika.
Umesema kwamba mpo wengi na sehemu tofauti mnaendelea kupatikana. Kwa nini msiwezi kujiunga na makundi mengine? Kwa sababu kundi lenu linaonekana kama vile kutokuwa na nguvu zaidi.
Ndio kundi letu lina nguvu zaidi. Kama unavyoona hapa, nilikuambia huyu ndio kamanda mwenye kuwa na vikosi hapa. Nakwambia kundi letu lina nguvu na kuna vitu ambavyo tunafanya vya kutosha, na nilikuambia kwamba sisi hatujitape. Na hivi karibuni tena labda utanifikia na utaona hasara zitakazotokea. Kwa maana sisi ni wapambanaji, tuko maibu. Tunafanya vitu lakini watu wengine wanajisifia mu vile vitu ambavyo sisi tunafanya. Kwa maana sisi hatulengi kujitapa, tunalenga kuokoa nchi. Hatulengi sifa. Ingekuwa sifa labda tungekuwa na sifa nyingi sana.
Ndiyo, kwa sasa nchi inavamiwa na magaidi wa M23. Nyinyi kama wazalendo ambao wanapatikana katika jiji la Baraka, mnazungumzia nini kuhusiana na uvamizi huu na mnategemea kusaidia raia kwa njia gani?
Ndiyo, unauliza vizuri. Sisi kama tuna nani nchi inavamiwa na watu wa M23, nadhani tayari kumekwisha kuwa vikosi ambavyo vilienda na mzee William Amuri Yakutumba, vinafunga njia. Na kule wakati watakapofika watapambana. Na sisi kama tuko hapa tunalinda raia kwa ajili njia zingine zisije zikavamiwe. Na ninakuhakikishia ya kuwa hakuna kijiji kingine ambacho kitatekwa baada ya hivi M23 na viteka. Navyo pia vitaokolewa.
Unasema kwamba kuna njia zingine ambazo nyinyi mnazifunga huku, ni kama njia gani tofauti na ile ambayo wanaenda kuweka kule katika bonde la Ruzizi? Nyinyi mnafunga zingine njia gani ambazo adui anaweza akapita?
Ndiyo, unasema vizuri bwana journalist. Sijue kama unaelewa hapa kwenye niko. Nadhani hivi niko juu ya jiji la Baraka. Na ukiona ukitazama hapa juu kuna M23. Kama nasema Ngomino, nasema M23. Na vibokoboko wanajaa, na watu wa jiji la Baraka wanajaa na hofu na shaka kwa ajili ya eneo la vibokoboko kuja kuvamia jiji la Baraka. Na ndio maana sisi tunajitenga na jiji la Baraka ili kama adui atakapokuja kule vilimani, sisi tupambane naye asinyanyase raia wetu.
Hapo awali umesema kwamba kuna watu ambao wanachukua sifa zenu bila nyinyi kuweza kujitapa, kama vile sifa za eneo gani ambalo mliweza kulifanyia kazi na wengine wakaja kujitapa nafasi yenu.
Ndio unauliza vizuri.
Na lile ndio nilisema ya kuwa sisi hatutataja pale. Utaniwia razi, hatutataja kwa maana hatupendi sifa. Lakini watu watakuya jitambua baadaye. Sisi tunapenda kuokoa, hatupendi sifa.
Kwa sasa hivi inaonekana maeneo tofauti ambayo kuna jeshi lenu kama vile maeneo ya Misisi ni kama vile adui hajafika eneo lile. Wale wanajeshi pale, kwa nini msiwezi kuwatuma huko katika tarafa la Uvira ambako kunaonekana kama vile ni hatari zaidi na kwenye eneo za nyanja za juu?
Asante sana. Ukisema tuwatume Uvira wala Kamanyola ni vizuri, lakini bado mapambano haijaanza. Lakini wakati mapambano itaanza katika eneo la Makobola, la Uvira na sehemu zingine, wanajeshi wote watajielekeza kule na wengine watafunga mipaka ingine. Lakini tuko tayari kupambana na M23 kama gisi kiongozi William Amuri Yakutumba aliacha na laga, anaenda na anaacha wengine. Na vita vikianza, wakati wataanza pambana kule Kamanyola, jeshi lote la NLC nalo litajichanga kwa ajili ya kusaidia uongozi mwingine.
Umesema ya kwamba mpaka sasa wa M23 ambao ni Twirwaneho wanapatikana maeneo ya huko Bibokoboko na sehemu zingine. Nyinyi kama wazalendo mnapokeleaje na mnajipanga vipi kuhusiana na uwepo wao watu hapo milimani ambako wanaendelea kutisha usalama wa raia katika jiji la Baraka?
Na ile ndio nilikwambia tunajizuia kidogo tusikwambie kilicho ndani yetu, lakini utapata jibu baadaye. Kuhusu wale wenye kuwa pale utapata jibu baadaye. Hawatasumbua, ndio maana nilikuhakikishia hawatasumbua. Wajisikie huru wa raia wa jiji la Baraka. Mipango inaendelea kufuatiwa kama ilivyo, na hivi karibuni watamaliza mipango.
Na labda tukiingilia zaidi kwenye upande wa vifaa kama vile bunduki na risasi pamoja na chakula, mnakuwa mnavipata kupitia njia gani?
Ndio kuhusu risasi na bunduki, ndio maana niliwaambia tuko waibu, tunajitegemea wenyewe. Tukienda kwenye mapambano tunaogota silaha mbili tatu zinatusaidia. Sisi hatuna misaada kutoka nje ya silaha, tunajitegemea wenyewe. Lakini kuhusu misaada ya chakula, hiyo ndio inatutesa kama kawaida, inatutesa sana, na ndio changamoto ambayo inatusumbua sana katika jiji la Baraka. Na kama tunaweza kimbia mueneo fulani, na gisi unavyosema pale jeshi letu ni kidogo, si kidogo, lakini kuna muda wa sisi kutoa wamoja ili wakae maeneo za kwao kwa ajili wapate kusaidiwa chakula na jamaa zenye kuwa pembeni zao.
Umesema kwamba upande wa chakula inakuwa kama vile ni vigumu, na hata ukiangalia kupitia hata vifaa vya kivita inakuwa ni kama vile changamoto miongoni mwa changamoto ambazo mnakuwa mkiweza kukutana nazo. Labda kwa nini msiwezi kuomba vifaa kama vile vya kivita pamoja na chakula kwa makundi yale mengine ambayo yameonekana tayari kuweza kuendelea zaidi na ambayo inaendelea kupata misaada kama vile kwa CNPSC?
Sawa bwana journaliste, unauliza vizuri. CNPSC ile ni umoja wa vikundi vyote ambavyo vilijiunga ku CNPSC. Na kama leo wao ndio wanakamata mapambano ya kufunga frontiere zetu kwa ajili ya M23. Sijue kama tena wana uwezo wa kuleta vifaa, kwa maana mpaka hivi siwezi kuambia ya kuwa serikali inatusaidia vifaa na CNPSC na sisi. Ingali vifaa ya kuogotogota. Kama wamepata vifaa pale kama vile CNPSC, uongozi wa kiongozi William Amuri Yakutumba, hawezi tena kurudisha vifaa huko. Kwa maana kule ndio tunategemea sisi wote tuko hapa, lakini labda kesho kesho yake tunaweza patikana pa Kamanyola ili kwenda kupambana na adui. Na wakati tutafika pale tutapata vifaa.
Lakini inaonekana kama vile kundi lako watu wanashindwa kuja kujiunga, vijana wanashindwa kuja kujiunga kwa wingi. Hii inatokana nini?
Vijana hawashindwe kujiunga, vijana hawashindwe kujiunga, vijana wanajiunga na vijana wapo. Lakini uwepo uhaba wa chakula unatuma vijana wengine tunawaacha wanakaa makwao, wanakuja kushinda kwenye advance tena wanarudia manyumbani. Kwa sababu ya nini? Uhaba wa chakula. Tutawalisha nini? Muliona hapa hatufunge mtu, hatufanye chochote. Sasa wale wa vijana wote watakula nini?
Kuna makundi mengine ambayo tayari yamekwisha kujizatiti kwa upande wa chakula. Kwa nini msijiungi kwa pamoja na muwe mnatumia chakula nafasi moja, na hata vile vile ile misaada ambayo inatolewa na watu wengine, na nyinyi pia mkaendelea kuifaidi?
Tutajiunga namna gani? Na sisi ni watu ambao na sisi tunajitolea, hatuwezi kujiunga. Lakini yeyote yule mwenye kuwa na msaada na ule mzalendo, kwa maana mzalendo si mshika bunduki tu. Kuna mzalendo mwenye anatumika kazi kwa mchango wa pesa, wa chakula, hata wa maji, wote ni wazalendo. Ule mzalendo wa kweli tunaweza muomba tusaidie msaada na sisi Ili watoto wapate kujisikia nafuu. Kwa maana kama wanakula, nina uwezo wa kuwatuma hapa na watapanda wanaenda funga njia za Ibokoboko. Lakini kama wakule watakataa. Na sita wakataza eti wamekataa nifanye nini? Kwa maana mimi siwalipe, wanajitolea kwa bure na chakula tena wanaikosa.
Ndani ya mji wa Baraka kuna vijana wengi ambao wanazurura zurura tu, panda shuka, hawana kazi, na huku nchi inavamiwa. Hiki kipindi unashauria nini vijana ambao hawataki kujiunga kwa kutetea nchi?
Ndio vijana ambao wataki kutetea nchi yetu na tutawahukumu sisi wenyewe, kwa maana maamuzi ipo karibuni ya kuwashika. Kwa maana kuna wale ambao wanaikalia kuiba nini. Sasa wakati wale watashikwa watafanywa kazi. Kwa hiyo tunaweza omba wa vijana, yeyote yule mwenye anajisikia kuwa mzalendo, kuwa mwananchi wa tarafa la Fizi, aje ajiunge. Kama hata kuja kwangu, sisi INLC hatuna ubaguzi. Kama hatajiunga ku INLC, aende ku FPDC, aende ku FABB, aende ku CNPSC, lakini ahakikisha anajiunga kwa kundi lile ambalo litatetea raia yetu ya tarafa la Fizi, aidha la province yetu ya Sud Kivu kwa upekee.
Raia waelewe kwamba tuko kipindi gani kwa sasa, tuko kipindi gani ambacho wanatakiwa kuwaweke kichwani na kuelewa, na kipi ambacho raia anatakiwa kukifanya kwa ajili ya kuweza kuishi vizuri kwa hiki kipindi ambako tunapatikana cha machafuko.
Ndio tunaweza omba raia wetu wa tarafa la Fizi wakae kimya, wajisikie huru. Kama vita vinatomboka gisi wanavyojielekeza elekeza mahali pengine, wanaweza enda haribisha watoto bure na kutesa watu. Lakini kipindi kikiharibika, sisi wenyewe tunaambiaka watu tokeni, hali si mzuri. Lakini kwa sasa naweza waambia wakae kimya, hakuna lolote. Kwa maana kama linaharibika litaanza Kamanyola na sisi wote tutajielekeza kule. Kama ni vibokoboko nayo pia itashughulikiwa. Kwa hiyo wakae kimya, hakuna tatizo lolote lile ambalo litatokea. Labda sisi tumalizike ndio raia yetu itateswa.
Miongoni mwa ujumbe wako ambao umeweza kutoka kwa vijana wajiunge katika makundi ambayo yanaonekana kutetelea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa yale makundi ya wazalendo. Je, kuna makundi mengine yanaonekana kuto kupigania nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Asante sana. Nadhani nimehesabu makundi kama gisi ninavyoijua, kama vile zile kundi ambazo zilizo maalumu ambazo zinajulikana. Sisi tunajua CNPSC, FPDC, FAMBB na INLC. Hizo ndio zinajua, na hii ingine ya kiongozi hapa inaitwa MPLC ya General nani Zilambuma. Kwa hiyo tunaweza sema tu yeyote yule mwenye anajisikia kuwa atatetea nchi ajiunge kwa kundi zote zile zinazotetea nchi yetu ya Kongo.
Makundi mengi yanakimbilia kuweza kuweka vizuizi barabarani kwa kuweza kupata angalau. Upande wako hilo haujaweza kulifikiria kwa kuweza kuweka kizuizi barabarani?
Sisi nadhani ukinifata tangu mwanzo tulisema sisi hatuna haja ya sifa, tuna haja ya kufanya kazi. Hatuwezi na hatutatiaka, na katiba yetu ya INLC inakataa sisi kutia kamba barabarani wala tozo yoyote ile. INLC utauliza fasi yote au utakuta na havita kuwaka. Tunajitegemea wenyewe, lakini INLC aseme itie kamba barabarani wala tozo yoyote ile, na hutasikiaka. Ukisikia bwana journaliste uje uniite mimi ni mtu wa M23.
M23 inakuja kwa kasi mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, lakini bado haijapambana na wazalendo wa Fizi na wa Uvira. Nyinyi kama wazalendo wa Fizi, mna ujumbe gani wa kuambia M23 ili kuwatambua kwamba huku kuna wanaume wa nguvu?
Ndio nadhani ukifata kuna maongezi moja ambayo kiongozi wa CNPSC, kiongozi William Amuri Yakutumba alisema ni lazima heshima irudie tena, akaonyesha watu ndoto inafaa irudie, kwa maana wakati Mbavu Moya alifanya historia kuna watu ambao walikuwa bado hawajazaliwa. Kama gisi niko hapa siwezi hadisia na hadisia kihistoria, lakini sikuvionaka. Naweza kuambia M23 huu tena ni muda wa ile historia kurudiliwa, kama gisi kiongozi William Amuri Yakutumba alisemaka. M23 haina nguvu na haina ndoto ya kuja kuingia katika tarafa hizi ambazo bado haijaingia. Na wakati M23 itapambana na jeshi la wazalendo wa tarafa la Fizi na Uvira na Muplene, ile ndio mutadisia nyinyi wenyewe, mtajua na mutadisia kweli vimefanyika, kwa maana heshima itarudia na M23 itajua sisi ni wanani.
Labda sijui una ujumbe gani kwa jamii ambayo inakusikiliza kwa muda huu.
Ndio naweza ambia watu wote tu wakae kimya, amani iko, hakuna lolote lile ambalo litafanyika la ajabu, lakini wajue watoto zao, wanatuita watoto, watoto wao wako tayari kwa ajili ya kuchunga wao na mali zao zote.
Na kwa wale ambao labda wanaweza kujitolea kwa misaada, unazungumza nini kuhusiana na mambo ya misaada pia?
Ndugu, ile ndio tunalenga sana, kwa maana tunahangaika, tunajitolea sisi wenyewe hatuna kitu. Nadhani unaona gisi niko hapa. Niko na siku tatu, sijue kwangu ni wapi na kwangu ni hapa Baraka. Tunajitolea kwa bure. Kwa hiyo tunaweza omba wenye kuwa na misaada watujie ili watu hawa wapate nguvu za kuchunga nchi, kwa maana wanajitolea kwa bure. Na kama mtu anajitolea, ndio gisi nilisema wale wazalendo wengine wenye mioyo safi wanaweza tusaidia saki ya unga, labda sabuni, watafua manguo na itawapatia nguvu za kuona kama na sisi tunapendwa na kuendeleza kazi yetu ya uzalendo.
Ujumbe kwa wazalendo wote mashariki mwa DRC ambao wako vitani, lakini pia ambao wanaendelea kulinda jiji la Baraka, una ujumbe gani kwa makundi mengine ya wazalendo?
Ndio ujumbe wangu ni kusema tu ubaguzi tuuache, kwa maana tukianza ubaguzi hatutaweza kupambana na adui. Tujiunge sote mkono umoja ili tupate kupambana na adui. Tukianza ugawanyiko sisi wenyewe, hata adui atatushinda nguvu. Tuwe kwa umoja ili tupate kupambana, nchi yetu isivamiwe na isinyanganywe na adui wa M23.
Ujumbe kwa jeshi la taifa FARDC ambao endelea kuzusha matatizo pamoja na wazalendo.
Ndio jeshi la taifa FARDC hatutalizarau kwa maana ni jeshi la serikali, lakini wao wameonekana kuwa kama vile wameshindwa. Kwa hiyo tunaweza omba wakae chonjo zile fasi zenye wako, wajitulize, lakini wasisumbue pia raia. Wao wasisumbue raia, kwa maana sisi kama vile wazalendo tutajitolea na kufanya kazi kama ilivyo.
Mheshimiwa, tunakushukuru.
Asante sana bwana journalist.
Mtazamaji wetu, bila shaka hadi hapo tunasema twashukuru kwa kuendelea kutufuatilia kila saa na dakika. Wacha nikuambie usikose kusubscribe, kushare na kusambazia wengine ili nyote kwa pamoja muwe mnaendelea kufuata habari zetu kwa kila saa na dakika. BG Online TV ipo kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha kwa wakati huu wa machafuko ya kivita mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.